Tayari CCM Mkwakwani mkoani Tanga kwa ajili ya mbungi ya TPL msimu wa 2018-19 ambapo leo JKT Tanzania ana kazi ngumu na wekundu Msimbazi Simba. Niko na mashabiki ambao watazungumza namna gani ambavyo wanatazama mchezo huu na wana asilimia ngapi pengine za ushindi kwa maoni yao. Niko na brother hapa, tuambie ni nani, lakini pia mchezo unaonaje huu?
Mchezo naona mzuri, naitwa Saidi Sambili ya Sei, mkazi wa Chamazi Magengeni, nimetokea kwenye tawi la wakali wa Chamazi.
Mchezo wa leo unautazama vipi?
Mchezo wa leo nautizama ni mzuri sana kwa uhakika. Kwa sisi tunahitaji ushindi tu, hatuhitaji longolongo nyingi, si hata goli moja kwetu ni furaha kubwa, kwa sababu tulichokuja kufuata huku pointi, pamoja na uwanja wenyewe huu uwanja una changamoto, lakini sisi tulichokuja kukifuata ni kitu hichi kimoja, pointi tu. Yani tumeshinda moja, tumeshinda mbili, ni haki yetu. Sababu tumejua tumekuja kucheza na waruka magwanda humu. Sasa inabidi tuwe na changamoto kubwa, wachezaji wetu wawe na changamoto kwa sababu ya uwanja pia unachangia. Sababu uwanja ukianguka, kama mchezaji bahati mbaya kaanguka hapa, mtihani mzito, kwa sababu umechapwa na jua kali alafu vumbi tupu. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto kubwa sana.
Kwa mpo na wanajeshi leo wa JKT Tanzania, labda mnawapa Simba asilimia ngapi ya ushindi katika ngoma ya leo?
Hii ni 100% kwa sababu sisi tunataka tukae juu. Baada ya Azam si ndio yuko juu kafuata Yanga. Yanga sisi kwetu ni mwali, lazima tukae juu tuchukue hizo pointi tatu. Yaani ndio kilichotuleta tu, hatuna kingine zaidi ya vita hivyo.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao popote pale walipo ambapo wanatazama BMTV?
Yaani mashabiki wa Simba nawaambia waitizame BMTV, na cha pili mashabiki wa Simba wajitahidi sana kuisapoti timu popote pale inapotua, kama sisi tunavyojitolea afisa habari wa wakali wa wekundu wa Chamazi, tunavyofuatilia habari kila sehemu, matokeo yanakotokea, sio Nairobi, si wapi, popote timu inapotua ya Simba. Kama una uchungu nayo, wewe ni mwanachama halisi, pambana na Simba popote inapotua, utaona changamoto za wachezaji. Sio tunapiga kelele, tufatane na timu tuone ukali wa timu ukoje, ndio kizuri zaidi. Tunaombea na ukubwa mashabiki wanachama, tunaombea hicho.
Bwana ni mmoja miongoni mwa mashabiki wa Simba akizungumza kuhusiana na namna ambavyo anaingia kwenye ngoma ya leo. Lakini pia niko na brother mwingine hapa, ni miongoni pia mashabiki wa Simba ambao wamefika hapa CCM Mkwakwani mkoani Tanga. Brother, tuambie ni nani, lakini pia mchezo wa leo mnautazamaje?
Mimi naitwa Daudi Huseni, natokea tawi la Simba Chalinze Pwani.
Mpo na kazi ngumu dhidi ya wanajeshi wa JKT Tanzania. Hamuoni kama leo mambo yanaweza kuwa si mambo?
Sisi kiukweli, yani hapa sisi tumefuata pointi tatu tu. Hakuna kingine.
Mna asilimia ngapi za ushindi katika mchezo wa leo?
Yani sisi ni 100%.
Changamoto ya uwanja lakini inazungumzwa sana kwamba pengine huenda ikawaangusha.
Changamoto ya uwanja kweli inaonekana, lakini sisi kama sisi si professional. Si kokote sisi, yani tunaenda na tunachukua pointi. Hata ukitupeleka sehemu gani sisi, yani tukifika pointi tatu tu, hao hatuambii kitu. Ni watoto wadogo sana.
Shukrani sana. Tuangalie pia shabiki mwingine wa Simba, brother yuko hapa. Atatuambia namna gani ambao pia kwa upande wake anautazama mchezo. Brother, habari yako?
Safi, kwema.
Mpo na JKT Tanzania hii leo, namna gani ambavyo unatupia maoni yako kwenye mchezo wa leo?
Mimi maoni yangu kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa. Moja hapo wanachama kama hivi tunajitolea kuja kushabikia timu yetu, kuipa nguvu klabu yetu, na mimi leo tunashinda.
Mna asilimia ngapi ya ushindi katika ngoma ya leo?
100% ya kushinda kabisa, kwa sababu naiamini timu yangu.
Wewe, changamoto ya uwanja kwako haikutishi?
Changamoto ya uwanja hainitishi sana, kwa sababu wachezaji wapo nao wana uwezo wa kucheza kwenye uwanja kama huu.
Bwana, tuzungumze na wachezaji wawili watatu, mashabiki wawili watatu wa mwisho mwisho, alafu tuone namna gani ambavyo tunafanya. Niko na shabiki mwingine wa Simba hapa. Brother, tuambie kwa upande wako labda wewe mchezo wa leo unautazamaje?
Mchezo leo utakuwa ni mgumu kwa ajili ya uwanja kama hivyo unavyoona, lakini Mungu atasaidia, itapata pointi 3 na mambo Mwenyezi Mungu atujalie.
Kwa ubora wa kikosi cha Simba, kwa mchezaji mmoja mmoja mna kikosi kipana sana. Mna asilimia ngapi ya ushindi katika ngoma ya leo?
90 kwa 90.
Bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao wamezungumza namna ambavyo wanautazama mchezo wa leo. Ni mbunge ya TPL msimu wa 2018-19. JKT Tanzania ana ngoma hii leo dhidi ya wekundu Msimbazi Simba, lakini wacha subiri tuone namna gani ambavyo mambo yatakuwa hapo uwanja CCM Mkwakwani mkoani Tanga.